Wana wachezaji ambao pasi yao moja tu inawezekana ikaleta madhara makubwa. Ndio kilichotokea. Mohamed Hussein kapata mpira open space nje ya 18, kamwangalia golikipa, amejaribu kushoot. Hiyo ndo quality ambayo naizungumzia. Amethubutu na mpira umeingia kambani moja kwa moja. Goli la pili, Celestin Ecua kapata mpira, katokea upande wa kulia, ametana, anaingia upande wa kushoto. Ni kama Mtibwa ilikuwa hawajamfahamu vizuri, na naamini kadri muda unavyozidi kwenda watu pengine wanaweza kumfahamu vizuri Celestin Ecua. Ukiona ametana mguu kaweka, yani mpira kwa upande wa kushoto, hiyo ni eneo lake la comfort, ni eneo la hatari kwake yeye. Kwa hiyo wapinzani wanatakiwa kujua kwamba huyu ameshatani kuja upande huu, wanatakiwa kwenda kumbana katika ule mguu ili asipate space. Wao wakamwacha, kapata space, akacave moja kwa moja kwa ameingia. Kwa hiyo ni hizo qualities ambazo tunazungumzia kwamba kucave pale na kufunga moja kwa moja, unatafuta hawa wachezaji kwa daraja la wachezaji wa kwetu wa ndani. Unatafuta maybe unaweza kupata mchezaji kama George Makanga, ni aina ya vitu ambavyo anauaga anavifanyaga, Kevin Master tunamuita, anafanyaga, lakini utatafuta wengine. Sasa kwa nini yeye special kwenye hilo eneo huaga anakufunga? Ndio hiyo quality ambayo naizungumzia.
Namna ambavyo Young Africans ameianza ligi ya NBC, mchezo wa leo watu wengi walitaraji labda utakuwa na mvua ya magoli mawili. Young Africans ameonyesha performance ile ambayo watu wengi walikuwa wanaiona au wanahisi Young Africans atakuwa nayo msimu huu.
Mimi naamini kwamba Young Africans wanastahili pongezi kwanza kushinda tu hiyo mechi, kwa sababu wametoka kwenye mechi yenye tempo kubwa, wametoka kucheza mechi dhidi ya Silver Strikers, mechi ambayo wamepewa testi kubwa. Kwa hiyo leo kuna baadhi ya rotation, baadhi ya maeneo wamezifanya, lakini kwa asilimia kubwa na wachezaji pia ambao walikuwepo kwenye ile mechi. Mantiki yake kushinda tu leo wanastahili credit. Yaani Mtibwa maybe ndio alikuwa na deserve, tukienda kwenye swala la kupata muda wa kupumzika, Mtibwa ndio alistahili maybe kushinda, lakini story imekuwa tofauti. Yanga wamekwenda kushinda kwa sababu ya daraja lao la ubora ambalo wako nalo, nembo ya Young Africans, yani wachezaji automatic ukiwa uwanjani kwa ile nembo ambao wanafahamu kwamba thamani ya Young Africans ni title contender. Mtibwa mchezaji anaweza akacheza automatic kichwani anajua ni timu ambayo tukipoteza dhidi ya Young Africans sio story. Kwa hiyo wanacheza kikawaida, hata kama wakifungwa haiwezi kuwauma. Ataumia akifungwa na timu ya daraja lake kama Fountain Gate hivyo. Lakini kwa Young Africans kupoteza alama mbele ya Mtibwa ni shame. Yaani.